Kwanza niwashukuru waandaaji wa haya mashindano ambayo yamemalizika leo. Ilikuwa ni sehemu sahihi sana ya wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kuja kutizama vipaji kutoka katika mitaa tofauti tofauti ya Singida Manispaa. Lakini pia kipekee tunawashukuru watu wa Quality Media ambao wameandaa mashindano haya, kwa maana ya kwamba wamewakusanya vijana, lakini pia wamewahamasisha na kuwaonyesha kile ambacho kinatakiwa kufanywa sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wameendelea kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye swala zima la michezo, kwa maana ya kwamba michezo imechezwa, lakini pia kile walichokiahidi kama Quality Media wamekitimiza. Waliahidi mbuzi, waliahidi zawadi kwa mchezaji bora, kwa goalkeeper bora, lakini pia zawadi zote zimetimia. Kikubwa sisi kama chama cha mpira tunashukuru kwa sababu mashindano yameisha salama, lakini pia hatujapata kesi yoyote ama tuhuma yoyote kutoka kwenye haya mashindano kwamba kuna mchezaji ameumia, aidha kuna mchezaji amepigwa. Lakini pia zilikuja changamoto ndogo kwenye mipira. Kwenye mipira hizi changamoto zipo. FC Kibaoni walikuwa na nafasi ya kucheza, waliwahi mara ya kwanza kwenye mchezo wa kwanza, timu pinzani ikachelewa, Kibaoni na wenzao wakakaa wakakubaliana, mwisho wa siku wakasema mpira uchezwe. Kwa kama timu zimekubaliana, nyie kama waandaaji wa mashindano maana yake mnarizia ili mpira uchezwe. Kwa hiyo Kibaoni walifanya uungwana, mchezo wa pili wakawaiwa, refa akishaamua hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaingilia maamuzi ya mchezo. Kwa hiyo lilikuwa ni swala la uungwana, lakini pia wanaowasimamia vijana wawe na utaratibu wa kuwaelekeza na kuwafundisha namna gani ambavyo mpira unatakiwa kuchezwa, sheria 17 zinavyotakiwa kuwa, ili tuwe na vijana ama tuwe na timu ambazo zinaweza kwenda kushindana ndani na nje ya mkoa wa Singida. Kwa hiyo kipekee kabisa sisi kama chama cha mpira tunawashukuru Quality Media, na kwa mujibu wa katibu wa chama cha mpira wa miguu Singida Manispaa alikuwa na taarifa ya mchezo hii na aliwapa kibali. Kwa hiyo maana yake alikuwa ni mashindano yenye taarifa na yenye ruksa kwenye ngazi zote. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunawatakia maandalizi mema ya mashindano mengine, kwa sababu kwenye mashindano haya unapata wachezaji. Kuna watu wengi wanakosa nafasi za kwenda kucheza kwenye vilabu vya ligi daraja la kwanza, daraja la pili, ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kupitia huku watu wanahamasika na kuna watu walikuwa hawachezi, leo umeona watu wanacheza. Mwisho wa siku unamuona yule mchezaji bora, kuna watu wamemuona watamchukua. Kwa hiyo kutokea hapa tumetengeneza kazi ya mtu mwingine.
Tutoke nje hapo, kwa viwanja haswa vya mkoa wa Singida vimekuwa vina changamoto vya ubora wa viwanja kiujumla. Nyie kama chama cha mpira mnazungumziaje ubora wa viwanja?
Swala la viwanja ni changamoto. Sisi kama chama cha mpira kwanza tunawashukuru wadau ambao wanajitokeza kuendelea kuboresha hivi viwanja. Viwanja ni changamoto kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na sio Singida tu, maeneo mengi. Unaweza ukaona changamoto zote za kiwanja hichi, lakini mpira umechezwa, magoli yamepatikana, lakini watu wamepiga pasi, watu wametengeneza pattern of play kwenye kiwanja hichi hichi kibovu. Kwa hiyo kimsingi sisi kama chama cha mpira tunawaomba wadau wenye uwezo wa kutengeneza viwanja watengeneze viwanja, kwa sababu tunaamini eneo letu la Singida na maeneo ya jirani kuna vipaji vingi na vikubwa, lakini pia kwa maeneo haya ambayo tunachezea kuna watu wanaondoka na kutoonyesha ule ustadi wao kwa ukamilifu. Kwa hiyo tuwaombe wadau wajitokeze ili waendelee kutengeneza viwanja.
Kuna maombi pia ambayo yalikuwa yanaombwa, mfano labda ikatokea ligi nyingine wanaomba angalau hata fainali basi uweze kubadilishwa kiwanja, labda kupewa hata CCM pale Liti kwa ajili ya fainali tu. Tunajua sio rahisi, lakini kwa ajili hata ya fainali tu. Vingine vyote kuna nusu fainali, robo fainali wanakomaa kwenye viwanja vyetu, lakini hata fainali angalau iwe wacheze kwenye uwanja ambao wanaweza wakafili ile sehemu ya mchezo na mabadiliko ya uwanja.
Ni jambo ambalo linawezekana, na kama wamefata utaratibu wakaenda kuomba kibali cha kuanzisha mashindano haya kwenye chama cha mpira wa miguu wilayani wakawapa, manake kama wangeweza kushirikiana na wilaya kuona ni namna gani ambavyo fainali inaweza ikachezwa Liti, maana yake unafuata utaratibu. Wamiliki wa Liti ni Chama cha Mapinduzi CCM, wanaohudumia kiwanja cha Liti kwa sasa hivi ni Singida Black Stars. Kwa hiyo maana yake wale watu wote wanahitaji mpira uchezwe, na maana yake ni kuinua viwango vya watoto wa mkoa wa Singida. Kwa hiyo hakuna kipingamizi cha kutoka kucheza Liti kama utafata utaratibu.